Hii ni Mtoro TV.
Hebu tutafute sababu jambo hili. Kwa nini mpaka maisha yanakuwa hivi, ndoa hazikai? Dakika 10 tu, watu watatu tu. Bi Mariam, nani, Bi Aisha, hebu kama hiki nataka watu watatu wanne, hebu wachangie sababu ni nini mpaka inakuwa hivi, ili tupate tiba hapa hapa. Tukiondoka hapa tunakwenda kuna nini kutengeneza mambo.
Haya, BABA KIRUWASHA tumemsikia. Nani wa kwanza ni mkabidhi mic aweze kutuambia tatizo hasa ni nini kwa hilo alilozungumza. Mkono. Kwa hiyo mnataka kuniambia ndoa zenu zote ziko salama, hakuna mashakili ya aina yoyote? Nimeona mkono kule.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ndoa zina mashaka sasa hivi, wanaume wamejifunza sana uongo kwa wake zao, hawana ukweli.
Asante. Wewe ndio kuja kutumaliza kabisa. Asante mama, tumekusikia.
Mkono mwingine
Tena yuko serious, amekasirika kweli. Watu anawafika.
Mkono mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kina baba na nyinyi pia. Sio twapigwa tumenyamaza.
Ndoa nyingi zimekuwa na mashaka sasa hivi kutokana wanawake hawataki kusoma, wanaume hawataki kusoma. Kiufupi watu wote hatuna elimu.
Ahsant.
Uongo unatokana na kukosa elimu. Ukiwa na hofu ya Allah hutoongopa.
Hapo hapo, mashallah. Barakallahu fik. Ya salam, ya salam. Ahsant.
Haya, mkono wa mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani mushkila mkubwa mtangulizi aliyepita pale ameusema kwamba watu wamekosa elimu ya kila jambo, watu wameikosa. Na watu kama watamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi elimu wataipata. Kwa sababu Allah anasema atiu llaha war rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale wenye madaraka. Sasa tukishapata hii elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua mtume wake, Mwenyezi Mungu kaelekeza nini, mtume kaelekeza nini, tutaweza kuishi vizuri na tukawatii wale ambao wana mamlaka juu yetu. Na wenye mamlaka miongoni waliokuwa na mamlaka ni mume ndani ya nyumba, ana mamlaka kubwa kuliko mwanamke. Kwa hiyo tukitatua hili tatizo la kielimu la kutopata elimu, basi haya mengine yataweza kwenda vizuri inshallah, kwa sababu elimu ndio kila kitu.
Shukran. Mwenyekiti, naona kama ulisim eh? Mbona wanaume mnaogopa ogopa? Bi Aisha, endelea. Hawana bwando hao. Tumemaliza eh?
Naona tumeshamaliza.
Na jamani, cha msingi yote tumeongea, tumecheka, tumefurahi, lakini hakuna jambo la kutengeneza haya mambo yetu kama elimu ya dini. Tena elimu ya dini. Sasa tujiulize, sisi sote tuseme kina mama kwa mfano, kina mama waliokuwa hapa, watu wana vyeti vya nasar, primary, sekondari, form 6 mpaka chuo. Haya, tuulizane, mwenye cheti tu cha ibtidaia katika masomo ya dini ni nani? Anyoshe kidole. Ambaye ana cheti cha masomo ya ibtidaia ya mwanzo yale ya dini nani? Mwenye cheti cha mutawasitwa ni nani? Mwenye cheti cha thanawi ni nani? Tuache huko jamia. Tatizo hatuisomi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza, Allah na mtume wake ndio wametuambia sisi tuoane. Akamwambia mwanamume fadhfar bidhati dini tarbati yadak, mpate mwanamke mwenye dini, usipompata unkula huna hasara juu. Akamwambia mwanamke, wazazi wake ndio anaambiwa mwanamke, idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, akiwajia mtu ambaye ataka kuoa kwenu au ataka kukuoa, dini yake safi, tabia yake safi, basi muozesheni. Lakini msifanya hivyo mkamuozesha mwingine ambaye hana dini, tabia nzuri hana. Maana bila dini huwezi kuwa na tabia nzuri. Usipokuwa na dini huwezi kuwa na tabia nzuri. Tunasema itakuwa ni fitna katika ardhi na uharibifu mkubwa. Nisikilizeni vizuri jamani, kina mama hapa. Dini nini? Mtu kuambiwa ana dini, kuvaa juba, kanzu, kuvaa nikabu, Hapana, nisikilizeni hapa, watu hapa wanajisaulisha. Mtu kuambiwa mume mwenye dini au mke mwenye dini ni yule ambaye ameisoma dini akayaifahamu kiusahihi na akayafanyia kazi mafunzo ya dini, ndio mwanamke mwenye dini na ndio mwanaume mwenye dini. Ameisoma dini akaifahamu ufahamu sahihi kabisa, alafu yale mafunzo akayafanyia kazi. Ni wanaume wangapi ambao wameisoma dini usomaji uliokuwa sahihi alafu wakayafanyia kazi mafunzo ya dini? Na ni wanawake wangapi? Bali insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Hatutaki kutafutana, kila mmoja anajijua yeye mwenyewe kwamba mimi nimesoma dini, je, mafunzo ya dini nawafanyia kazi? Wakikutana watu wa namna hii, maisha ndio yatakuwa mazuri. Lakini kinyume na hapo, twanga maji kwenye kinu. Elimu, kila kitu elimu. Huwezi kuwa wilaya bila elimu, huwezi kuwa rais bila elimu, huwezi kuwa mhasibu bila elimu. Na dini imeletwa kwa elimu. Mtume wetu Muhammad, jambo la kwanza aliambiwa ikra, alipewa utume kwa ikra bismi rabbikal khalaq. Allah mwenyewe ni mjuzi. Adam alipoletwa huku duniani alisema Allah, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Elimu, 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 elimu. Sina maneno mengi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.